Vipi?
Poa.
Habari za leo?
Niko poa, labda yako.
Salama, mimi naitwa Alex Mwakideu. Niko na Captain Emmanuel Mwashumbe. Tulikuwa tunaomba kuongea na Jonath Karani.
Ndio huyu.
Wewe ni Jonath Karani?
Kwani jo?
Naam.
Ah, Jonath Karani ni jina la mwanamume ama mwanamke jamani?
Jonathan is the name of the boy child, but mimi naitwa Jonas.
Wewe unaitwa Jonath.
Yeah, Jonas.
Ala, wewe ndio umetuma SMS katika Penzi Mita?
Yeah.
Ukasema currently uko Luoland.
Yeah, niko Nyanza, niko Homa Bay County.
Ah.
Aha.
Place inaitwa Kendu Bay.
Okay.
Ah.
Naam.
Ukasema kwamba umekuwa na mpenzi wako since 2022 hadi akakuintroduce kwa wazazi wake, but since huu mwaka uanze amechange sana.
Yeah, nimekuwa naye nikiwa 2022. Yeah.
Ukasema kwamba then hii August kuanzia tarehe 12 hamjaongea tena.
Yeah.
Ukasema anaitwa Augustine.
Sasa hivi
Ah.
Eh.
yeye ako Nairobi Machakos.
Mm.
Aha.
Nimeona ameanza kuchange.
Mm.
Ah.
Nikimpigia simu anakuambia uko busy.
Mm.
Ah.
Nikimwambia anitafute baadaye hakutafuti. So kuna day nilimpigia akanikatia phone.
Mhm.
Ah.
Mm.
Nikatumia phone ya best yangu mwenye niko nafanya naye kazi.
Mm.
Yes.
Kamuuliza kuona anafanya hivyo ati aje. Sasa kushikanisha sauti yangu akaniambia tuko aje, nikasema niko poa.
Ah.
Eti uko wapi saa hizi? Nikasema, nikamwambia na uko wapi? Ati niko Nairobi Machakos.
Eh.
Ah.
Pia nikaamua hata venye hajashikanisha basi mimi acha pia mimi nimdanganye niko Nairobi.
Ah.
Mm.
Ah.
Akasema kauli akaanza pia ati mbona na kutext to reply.
Eh.
Nikamwambia hapana, sasa sina smartphone. Venye nilikata hiyo call akanipigia, akapiga na new number, na hiyo namba yenye hajainipea hata.
Ah.
Sasa ndio akaniambia ati utakuwa unanipigia na hii namba nyingine yenye nimepigia ni the second one.
Okay.
Umeona?
Ah.
So akaniongelesha akapanga ati to meet baadaye. Sasa mimi nikamwambia nitakuwa busy. So from that day mimi nikamtext sasa online kwa account yangu nikamwambia
Eh.
Ah.
unachonifanyia sifurahi nayo.
Yes.
Eh.
Hii yenye unanifanyia sio mimi venye mimi nakutext reply zangu ndio pia kumbe unafanyiwa.
Eh.
Ah.
Mbona usikuwe loyal jinsi mimi nilivyokuwa loyal kwako?
Aha.
Sasa tangu hiyo siku ameninyamazia, akani unfriend hadi Facebook. Baadaye sasa he used to kutumia brother yake anibembeleze aniombe msamaha, lakini mwenyewe hajanipigia simu tena.
Ah.
Umeona?
Ndo tunaulizaje?
Wewe una miaka mingapi mama?
Nina miaka 20, yeye na miaka 25.
Wewe una 20 years
Yeah.
na mlianza relationship kuanzia 2022.
Yeah, wakati nilikuwa form 4.
Oh, form 4.
Yeah.
Mlikutana wapi kwani huyu mtu?
Nilikutana naye wakati nilikuwa shule, tulikuwa tumeenda kuwatch set books mahali at shule fulani.
Ehe. Eh.
Nikakutana naye akaniongelesha, basi nikamwambia nipe muda basi nimalize shule.
Yeye hakuwa mwanafunzi.
Alikuwa ashamaliza.
Alikuwa anafanya nini hapo shuleni hiyo siku wakati wa set books?
Alikuwa tu kwanza anafanya kazi.
Kazi gani hapo kwa hiyo shule?
At the time alikuwa amesema alikuwa ametoka kazini ya mjengo hivi.
Eh.
Ndio alikuwa ameshikilia shikilia kwanza.
Na sasa hii anafanya kazi gani?
Sasa hivi sijui anafanya kazi gani huko Nairobi.
Mara ya mwisho mulionana macho kwa macho ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka jana.
Mwezi wa 5, naam.
Mwaka jana.
Yeah.
Na mpaka leo hii umekaa ukimsubiri.
Yeah.
Na uko na miaka 20.
Naam.
Ndio boyfriend wako wa kwanza?
Ni wa pili.
Wa pili.
Yeah.
Nani alifanyia promulgation katiba?
Sikuwa na
Ilikuwa ni wa kwanza ama ni huyu wa pili?
the second one.
The second one, huyu ambaye yuko Nairobi, eh?
Naam.
Na communication maybe kabla kuja Nairobi mmekuwa mkicommunicate yani ile kila siku ama ilikuwa namna gani kupitia katika simu?
The second hivi venye amerudi Nairobi, because amerudi Nairobi mwezi wa 6.
Mm.
Ah.
Amechange sana. Ukimpigia ati niko napika, ukimpigia niko kazini, nitakutafuta baadaye hakutafuti.
Kwa
Ukimtext unamuona, mnaweza muona ako online, unamtext reply.
hivyo kuanzia mwezi wa 6 communication imekuwa iko na matatizo. Na we bado umeshikilia tu hapo hapo jamani sweetie.
Alafu baadaye chenye nanifanya hivyo ninasema venye alisha introduce kwa wazazi wake ama hadi church.
Eh. Eh.
Sasa nasema sasa nikisema na move on jina yangu ninaweza haribika.
Hadi church.
Hadi church akanipeleka
Eh.
Ah.
ama Yeah, so mimi nikasema basi yeye wakati basi ataamua basi ana move on, atangulie kuwa ili mimi nisitangulie.
Sasa pale Homa Bay.
Maanake mimi nikitangulia nitaona kwamba mbaya, umeona?
Na sasa yeye ashakuintroduce kwa wazazi wake.
Naam.
Wewe ushamuintroduce kwa wazazi wako?
Hiyo ndio tulikuwa tunapanga hii December atakuja pia kwetu.
Lakini ashaongea na mamako kwa simu.
Mama nimeshadimweleza, alikuwa mama anajua. Naam.
Unampenda?
Nilikuwa nampenda sana, but sasa vile ameanza kufanya hivi hadi anafanya, mi nasema hadi sasa kinyoa atakuwa ni kama ananifanya tu hivi.
Ulikuwa? Na kuna yoyote pale kijana Homa Bay ambaye amejaribu jaribu kidogo unamfikiria fikiria?
Ndio wako, lakini yani sina hiyo love kwa wakati yenye inakuwa interested sana. Hadi yani nimefanya hadi nimechukia hadi sitamani mtu aniambia anakupenda, yani kitu kama hicho.
Okay.
Wewe unafanya nini Homa Bay? How are you keeping yourself busy?
Mimi niko nashona, pia nimefungua duka. Yeah, alafu na M-Pesa yangu.
Washona.
Okay, una duka
Tailoring.
Tailoring.
as in duka lile la kuuza.
Yeah. Alafu na duka nauza yani vitu tu za duka hivi kawaida.
Oh, masukari, mamkate, manini hapo hivyo.
Hizo kitu kama hizo na with my M-Pesa.
With your own capital.
Yes, cause nilikuwa kazi kwanza ndio nikaanza polepole, sasa sahii niko hivyo sawa.
So uko na duka na uko na M-Pesa yako na uko na tailoring.
Na anashona.
Una bidii miaka 20 peke yake.
Naam.
Umetia bidii maishani. Congratulations my dear.
Asante.
I don't know, but mimi naona huyu jamaa mimi hata pia mimi naona tu jamaa huenda kakuvuruta chini jamani.
I wish I could tell you to move on.
Maana unaonekana wewe ni mtu ambaye uko na maono. Hata vile unavyoongea yani you don't sound 20.
Kwa nini?
Yani you sound so much, yani una sound mature, organized, unajielewa.
You sound organized. You know what you want in life. You know, you're a very good woman because you go to church, you respect parents, so, and you have your own businesses here and there. I mean, mimi ningetaka tu yani usonge mbele na maisha.
Yeah.
Manake kama huyu jamaa sasa hivi yuko na Nairobi ni hatari, Nairobi ni hatari. Uko tayari kusikia mambo ya Alumasi Nairobi? Uko tayari mam?
Uko tayari?
Yeah, niko tayari, nitaka nijue sasa hiyo msimamo yake iko wapi.
Unataka kujua ukweli eh?
Yeah.
Na nikuulize swali lingine la mwisho kabla tumpigie.
Naam.
Akikataa utafanya nini? Akisema kwamba hakutambui akiwa na mpenzi mwingine utafanya nini?
Hivyo nitamove na maisha yangu cause bado vitu mingi na nahitaji sana za kufanya. Niache kumfikiria, nianze kufikiria vitu zingine.
Na akikutaja wewe kama mpenzi wake utafanya nini?
Umeona? Itabidi nitakaa chini nifikirie, ningoje kata hii nipigia kata hapo hivyo jinsi na nafanya itakuwa sawa, lakini sitampa moyo wangu jinsi nilivyompa ya kwanza.
Mi naona manake hataki kutaja, asipokutaja moyo wako uanze kujipanga fresh. Ukiniuliza mimi.
Sawa.
Lakini wacha tumtafute kwanza katika line ya simu eh?
Ni sawa.
Shikilia simu tumtafute Augustine.
Una sound a very nice lady yani. Lady ambaye ana mambo mengi.
Hata mimi mwenyewe hapa nafikiria mara mbili mbili.
Very nice lady. You are very, very hard working girl.
Very nice lady. Yes. Hata mimi natamani kwenda Homa Bay kabisa.
20 years old unatamani? Tumpigie Augustine. Hello. Hello Alumasi.
Eh, poa poa.
Vipi? Good morning, habari ya asubuhi Alumasi.
Mzuri labda yako.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Alumasi hapa bwana Captain Emmanuel Mwashumbe na Chairman Alex Mwakideu.
Eh,
Tunakupigia simu kutoka Radio 47, hapa ndipo ama ukipenda bonge la radio. Uko wapi?
mimi niko Nairobi.
Nairobi wapi Alumasi? Nairobi ni kubwa bro.
Kajiado.
Kajiado ni Kajiado, Nairobi ni Nairobi.
Sasa angalia Alumasi eh?
Yeah.
Hatutaki kupoteza wakati wako manake nasikia ni kama uko shughuli, uko kazini kazini vile eh?
Yuko busy.
Eh,
Sisi tuko hapa tulikuwa tunapitia pitia SMS eh?
eh,
Kuna kitengo ambacho kinaitwa Anika Mwizi wa Mapenzi.
eh, eh,
Kuna jamaa anaitwa Collins, anasema ni Collins from Kajiado.
eh, eh,
Anasema please mwanike Alumasi, ameniibia mpenzi wangu, anaitwa Jen.
eh, eh. Asi hakuna mpenzi yote nimeiba.
Oh, ni wako, Jane ni wako.
Jane sina mpenzi kama anaitwa Jane.
Unamjua Collins?
Collins kutoka Asijui Collins kutoka Kajiado.
Kajiado.
Sina mpenzi kutoka hapa, nimekuja hapa jijini tu.
Na nilishuku hivyo, nikamwambia Mwashumbe hii kitu afadhali tumpigie Alumasi kwanza, tujue ukweli kabla tuendelee na hii story.
Yes. Huyu Alumasi, nikikusikia wewe ni mtu ambao uko na bidii na kusikia uko kwa mjengo na kusikia unatafutia familia yako chakula. Kwani familia yako iko wapi Alumasi wewe kama unakaa iko Kajiado pia familia yako?
Familia yangu iko Busia, mimi niko Kajiado kwa hali ya kutafuta.
Oh, bibi yako iko Busia
Busia eh.
na watoto?
Eh.
Uko na watoto wangapi Alumasi?
Watatu.
Watoto watatu.
Eh.
Si unaona huyu jamaa alikuwa anakuharibia jina huyu.
Huyu jamaa alikuwa anakuharibia jina.
Huyu Collins basi eh. Nikuulize Alumasi.
Eh.
Kwa hivyo wewe haumjui Jane?
Eh.
Na wewe pia haumjui huyu Collins?
Simjui Collins kutoka Kajiado.
Wewe uko Kajiado unafanya kazi, familia yako iko Busia.
Yeah.
Na wewe ni mtu na bibi yako na watoto wako watatu.
Na huyu Collins anasema anatoka Kajiado.
Yeye anatoka Kajiado.
Yes.
Ai, hapana. Mimi sijui mtu yoyote mwenye anaitwa Collins Kajiado.
Manake amesema anatoka hapo Kajiado town hapo karibu na hiyo petrol station, sijui ni petrol station, sijui ni ya Shell ama ni ya Total hapo Kajiado.
Huyo amedanganya kabisa.
Sasa ndo tumkomeshe kabisa. Tunataka umwambie bibi yako, mama watoto wanaitwa nani?
Aconnect kwanza mimi na huyo Collins tuongee tuone.
Oh, unataka uongee na Collins kwanza?
Lakini nikuulize kabla hata tukuconnect naye, manake tutafanya hivyo sahi sahi ndo umkomeshe wewe mwenyewe eh?
Because
Lakini ile tu kwamba tujue sote tuwe pamoja eh? Manake saizi sisi tunakuamini wewe, si ndio? Bibi yako anaitwa nani?
Bibi yangu anaitwa Rosemary.
Anaitwa Rosemary kutoka Busia.
Mbona umefikiria sana hivyo? Ni kama mbona unatudanganya pia wewe.
Hapana.
Umeoa?
Eh.
Una bibi anaitwa Rosemary?
Eh.
Firstborn wako yuko na miaka mingapi?
Ako na miaka 10 sasa hivi.
Miaka 10?
Eh.
Kwani wewe ulioa lini wewe Alumasi wewe?
Nimeoa kitambo man.
Lini? Lini? Kitambo mwaka gani?
Ona bro, ngoja basi nimalize shughuli yenye niko nayo kwa sababu niko nachelewa.
Manake naona pia wewe Alumasi tunataka kukusaidia wewe, lakini wewe pia unatudanganya.
Ngoja huyo jamaa aje akutoe hapo kwa hiyo building kwa sababu ya Jeni wake.
Mimi sina girlfriend ya mtu mwenye anaitwa Collins. Ni kama amewadanganya tu aidha.
Sawa, ni sawa Alumasi.
Haya, sawa Alumasi. Asante.
Mimi naona
It's okay. Collins anatudanganya.
mimi mbona naona ni kama ni ukweli. Mimi naona pia Karani pia hana full details za huyu Alumasi.
Alumasi. Jonathan.
Naam.
My sweetheart from Homa Bay.
Naam.
The girl of my dreams.
Naam.
My 20 years old girlfriend. Umemsikia Alumasi?
Naam, nimemsikiliza.
Wewe unaona huyu ni mtu unataka kuishi naye, uanze maisha, mzae watoto, mkue familia?
Ati siwezi sahi nikariski hivyo. Kwa sababu unaona hata jina yenye amesema Rosemary ni jina ya mamake. Ni jina ya mamake.
Oh. Kwa hivyo hauamini kama kweli yuko na watoto watatu na bibi?
Hiyo jina yenye amesema ni ya mamake.
Ndio maana nikawa namshuku pale kwamba ametudanganya.
Okay.
Maana amefikiria kidogo, si ndio?
Alafu muona na guess vitu hataki kusema. So he's not a straightforward man. I can't risk sahi naolewa na yeye umeona.
Mtu ambaye siku zote akiulizwa kama yuko na girlfriend na hamtaji girlfriend yake, huwa kuna shida. Umeelewa?
Naam.
Mimi mtu ambaye anakupenda siku zote atasema my girlfriend is Jonath Karani.
Naam.
Umeelewa? Lakini ukiona mtu anatapatapa hapo na ana urongo urongo mingi, iko shida.
Yeah.
Sasa wewe amua my dear, eh?
Kweli. Yeah.
If you want to continue, continue. Lakini umejua ukweli. What kind of a character you're dealing with.
Sawa, nishamjua. Asanteni kwa kunisaidia.
Sawa, umesema uko Homa Bay wapi mam?
Niko Kendu Bay.
Oh, Kendu Bay. Eneo gani la Kendu Bay?
Yeah.
Na jamani nimekuwa
Niko tu Kendu Bay tu town hapa.
Hapo town.
na jamani.
Umesema uko na M-Pesa yako na duka lako na uko na mahali unashona.
Tailoring yangu, eh.
Na tumekuwa Kendu Bay. Unajua tumekuwa Kendu Bay juzi.
Naam.
Na hii ndo namba yako ya simu eh?
Yes.
Naweza kutumia hii namba yako ya simu baadaye sasa, kando na mambo ya Radio 47 nitumie baadaye.
Haina shida.
Iko sawa eh? Unaweza kutaka bwana ya mtu uwe bibi wa pili?
Sawa. Unajua sasa hiyo kwa bibi ya mtu ina depend. By the way, unajua wengine si mzuri. Unaona mtu anaweza sema mkoseshe heshima, umeona yeye ni kama si mwanamke. So huwa naogopa.
Oh, unaogopa?
Yeah.
Okay, my dear.
Naam.
Sawa, lakini mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza,
Hanijui.
La pili,
Hanitaki.
La tatu,
Na hajawahi kunipenda.
Oh, lakini mimi nakupenda, nakutaka na sikuchukii.
Akikumkwe na wakati mwema.
Na wewe pia.
Asante.
Bye.
Bye.
Bye tu.